Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na RAYVANNY Fahyma. Fahyma bwana akiwa huko bado Dubai anazidi kuonesha kwamba yeye bwana maisha yake sasa hivi si ya kisipoti kama ambavyo watu wengi walikuwa wanadhani. Lakini sasa hivi inavyoonekana tayari karudi Dar es Salaam, na hapa bwana ameweza kuposti hapa video ambayo inaonyesha pia kashafika Dar es Salaam kutoka huko Dubai ambako alikuwekwa kwa siku kadhaa, anazidi kurabata mtoto wa kike. Unaambiwa bwana RAYVANNY sasa hivi pesa ambayo anamwaga kwa Fahyma si ya mchezo bwana. RAYVANNY sasa hivi anamwaga pesa kwa Fahyma si ya mchezo. Aminia hilo mtu wangu. Unaambiwa upendo ambao RAYVANNY alikuwa anamuonesha Fahyma mwanzo, sasa hivi ni mara tatu ya ule upendo. Kwa maana yake yani wanapendana sana, alafu ameamua kuweka penzi lao private. Hawataki tena yale matashtiti ya mitandaoni minini manini, unajua zile. Wale watu wake wa karibu tu ndo wanakuwa wanafahamu, kama vile Nandy aliweza kuthibitisha kwamba bwana ni kweli RAYVANNY karudiana na Fahyma, lakini pia Moonlove akasema RAYVANNY karudiana na Fahyma, na wakasema pia Fahyma ana mimba, lakini kwenye mimba hapo nadhani walitudanganya, ila uhakika ni kwamba RAYVANNY karudiana na Fahyma. Kwenye majukwaa pia tunaona RAYVANNY anavyoimba, anasema Fahyma I miss you so much, Fahyma I love you so much. Kwa maana yake naona wamerudi kulea mtoto wao, lakini pia penzi lao kuendelea. Sasa hapa Fahyma ameweza kuonesha hapa pesa nyingi sana amezishikilia, kama tunavyofahamu mdada huyu bwana kwa show gani hatari. Hapa naona kuna zaidi ya milioni ngapi hapa? Kwa haraka haraka hapa naona kuna 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3, kama milioni 15 za haraka haraka ambazo Fahyma kazishikilia. Na hapa anatuonesha tu, anasema tuko Dar es Salaam, tuko Dar es Salaam. Huyu hapa akaja akasema Fahyma aonesha jeuri ya pesa jamani, money. Huyu akaja akasema akili za wanawake utakuta hizo zote anaenda kuzifanyia surgery ya pua na bado haitoshi. Kwamba akili za wanawake bwana, unakuta hizo pesa zote badala hata awekeze sehemu fulani, anaenda zake kufanya surgery ya pua. Kama Muna Love, unaambiwa Muna Love bwana ni miongoni mwa watu waliopoteza pesa nyingi sana katika surgery zake, kwa sababu alifanya surgery nyingi alafu kuna baadhi ya surgery zikawa zimegoma, yani amefanya lakini ikaja ikaharibika. Na ndio maana sasa akaweza hata kuwashauri pia wanawake wengine ambao wanataka kwenda kufanya surgery kwamba mnapoenda kufanya surgery jamani, hakikisheni mnaweka pesa mara mbili. Yani kama surgery ile inagharimu milioni 32, wewe unakuwa na milioni 64, ili mradi kwamba ikigoma ya kwanza unarudia ya pili, kwa sababu possibility ya kugoma ipo, sio ukifanya surgery mara moja ndio imetoka. Kwa hiyo unatakiwa pia uwe na pesa, uwe pia na pesa za kwenda kliniki kila siku kwenda kufanya check up, ujue mwili wako unaendeleaje, kwa sababu tayari kule kuna vitu ambavyo umeshaviongeza havikuwa mwilini mwako. Kwa hiyo check up ni ya kila mwezi, kila wiki au kila baada ya mwaka. Unaona bwana. Kwa hiyo ni hatari, uweze ukafanya surgery alafu ukaishiwa kabisa kila kitu ukarudi kula dagaa, utakufa mjini vibaya. Unatakiwa pia ubakize pesa ya kuwa unarudi kufanya check up. Kwa hiyo maana yake usipokuwa na biashara ambayo ni biashara ya kudumu, unakuta inakula kwako. Usipokuwa na kipato cha kuridhisha unakuta inakula kwako. Unafanya surgery, mwisho wa siku surgery inahitaji urudi kliniki alafu hela hauna. Hapo mwingine akaja akasema ingekuwa dola hapo sawa. Sasa hizo shilingi milioni 10 ni nyumba yote inajaa noti. Yakaja akasema kwamba kwa Marekani hizo hela zote ni 300,000 tu na nusu. Anasema kwamba kama hamtaki kufeni. Yakaja akasema kwamba na Kikenya sasa itakuwa ni shilingi ngapi? Hapo mwingine akaja akasema hizo ni hela sawa, kwamba hizo ni hela sawa, hatujakataa, ni za kwake. Maana nilimsikia mtu anamwambia yeye najisina pia halafu na kurudishia. Mwingine akaja akasema hizo pesa au ni sape. Yakaja pia akasema kwamba kumbe ni shilingi, nilijua ni dola bwana. Yakaja akasema kwa napenda mijisifa haka nako sijui ni kahaya. Yakaja akasema kwani hajui benki jamani, mpaka anatembea na hela amezishikilia hivyo. Yakaja akasema 2,000 za huku utapata. Huyu mwingine akaja akasema kwamba hivi na sisi za kwetu tukionesha hivyo itakuwaje? Yakaja akasema nigawie hata 3,000 tu jamani, kwa sababu kwamba zote za kupiga picha tu hizo.
Akaja akasema kashavunja kikoba huyo, hongera kwake, lakini kwa sababu kwamba yani mtu unaenda kutoa hela benki ili upige nazo picha, RAYVANNY azione basi tu. Akaja akasema kwamba ni kopi za pesa, siku hizi wasanii ndo wanafanya hivyo. Unaona bwana kwamba eti hizo hela zitakuwa ni kopi. Mwingine akaja akasema kwani hizo zinahesabika kwenye jeuri ya kutambia. Yaani huko Bongo mtu akishika kama hizo ndo eti tajiri. Jamani, siaje huko Marekani tumuone. I say huyu yeye anaonekana yuko USA, barani, katika bara la Amerika. Anasema kwamba eti huko Bongo hizo ndo pesa za kutambia. Anasema siaje huko Amerika tuone. Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba kweli kabisa hizo sio pesa. Akaja akasema du, mbona hiyo ni hatari. Hapa mwingine akaja akasema apunguze ushamba bwana, sio kila kitu lazima kuonesha mitandaoni. Wengine tunazo nyingi kweli kweli kushinda hizo na wala hata hatujidai. Lakini ndio hivyo, kila mmoja jamani anaishi maisha yake, au sio? Kila mmoja anaishi maisha yake, kwa sababu katika hii dunia bwana wanasema kwamba ukiishi kama ambavyo ukiishi kama watu wanavyotaka ni mtihani kidogo. Kwa hiyo unatakiwa uishi maisha yako ili kila kitu kiwe safi, au sio? Mimi ni sio mwongeaji sana, nikamaliza maneno. Wewe sijui una maoni gani bwana? Ka comment yako hapo chini sitapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Kumbuka tu kwamba FAHYMA sasa hivi anajivunia sana kwa sababu RAYVANNY wamerudiana. RAYVANNY wamerudiana. Weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.